Sisi tunapojifunza kumwondoa azuiae, tunajifunza kwa namna ya rohoni. Ulimwengu tunaoishi unaongozwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Yaani kwa macho yangu haya siwezi kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho isipokuwa kwa jinsi ya maono. Yako maono ya waziwazi ya kwamba uko macho hivi, lakini Mungu anakufunulia mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu usioonekana na ukaona waziwazi. Lakini namna thabiti za kuona katika ulimwengu wa roho, wakati mwingine tunapokuwa tumelala, uko usingizini, ile ambayo wanadamu wameita kuota, kimsingi huwa ni kuona, kwamba roho ya mtu ina uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu tunaoishi unaongozwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Huu tunaukanyaga, huu ambao sauti zetu zinasikika, huu ambao mtu akiongea tunasikia, ni ulimwengu wa mwili, the physical world. Lakini kuna ulimwengu usioonekana. Kutokuonekana kwa huo ulimwengu haimaanishi ya kwamba haupo. Nitoe mfano wa kawaida. Ukiwa hapa sasa hivi Dar es Salaam huwezi kuiona, si ni mbali, si ndio eh? Huwezi kupaona Dar es Salaam kwa macho, na hata mtu akipiga yowe huwezi kumsikia. Lakini je, Dar es Salaam haipo? Ipo. Ndivyo ulivyo ulimwengu wa roho, hauonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini upo na ni halisi kabisa. Sasa kutokea kwenye ulimwengu huo usioonekana, kuna viumbe wa rohoni wanaotenda kazi zinazoweza kuathiri watu katika ulimwengu huu wa mwili. Viumbe wa rohoni, kuna viumbe wa rohoni wa nuru na viumbe wa rohoni wa giza. Viumbe wa rohoni wa nuru ni malaika. Viumbe wa rohoni wa giza ni mashetani, miungu, majoka, mapepo, majini na kabila zake zote hizo. Sasa yule azuiaye anatenda kazi kwa siri kwenye ulimwengu usioonekana, lakini athari yake inaonekana kwenye ulimwengu huu. Kwa mfano, kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Fungua pamoja na mimi Wathesalonike wa kwanza, andiko letu leo la kwanza la msingi la kusoma. Wathesalonike, kitabu ama waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya pili na ule mstari wa 18. Nianzie mstari wa 16. Huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote, lakini hasira imewafikia hata mwisho. 17. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Sema, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Soma pamoja na mimi andiko hili kwa sauti. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Biblia inatumia kuzuia huko, aliweka vizuizi kwenye ulimwengu wa roho, akaweka vizuizi. Paulo ana shauku, anataka aende akawaone watakatifu, akawatie moyo. Shauku kubwa, anataka aonane nao. Anasema si yeye tu, kumbe alitaka aende na wengine, lakini hasa yeye mlengwa. Biblia inasema alitaka kwenda tena na tena, mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akamzuia. Kwa tunajifunza kwamba aha, kumbe yule azuiaye yupo, naye ni shetani. Shetani ndiye anayezuia. Alimzuia Paulo asitimize utashi wake, kila alichokuwa anatamani akifanye katika huduma. Shetani akamzuia. Alimzuia mara ngapi? Alimzuia mara ya kwanza, akamzuia na mara ya pili. Of course kuna mahali ambako Biblia inasema pamoja na vizuizi vile Paulo alivishinda, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaweza akaweka vizuizi. Unakwenda wapi? Nakwenda Zanzibar. Kufanya nini? Kulipa mahali. Ah, okay. Sawa. Mnaondoka lini? Mnaondoka Jumamosi. Saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Na wapokea mahali wameandaliwa, wamealika na ndugu zao, sherehe kubwa, lakini meli ya kukupeleka inazuiliwa. Mara injinia hakufanya matengenezo, mara umeme umekatika, mara mafuta, huku na huku, muda umeenda, safari inakuwa imezuilika. Kuna matukio tunayoyaona katika maisha ya kawaida ya mwilini, usipokuwa na maarifa sahihi unaweza ukachukulia ni bahati mbaya. Ah, imetokea tu. Ah, hawa ni wazembe, hawajui wajibu wao. Hapana, kweli zinaweza zikawa ni sababu, lakini sisi wa rohoni tunajua yupo azuiaye, hatazuia safari hii katika jina la Yesu. Nasema hatazuia safari hii katika jina la Yesu. Nasema hatazuia safari hii katika jina la Yesu. Kinachotufanya tumshinde shetani ni maarifa. Maarifa katika neno la Mungu. Shetani akijua unajua, anakata tamaa. Of course atang'ang'ana, lakini akijua unajua, hana nguvu. Ni kama mwizi. Mwizi akikutokea amekuja kuiba. Ndio maana ukikutana na kijana haeleweki eleweki, ni usiku na amevaa nguo nyeusi, mwizi hawezi kwenda kuiba na nguo nyeupe, kwa sababu taa zikiwaka hivi anaonekana, wanatingaga nyeusi. Sasa anapotokea mwizi anajiandaa kuiba, huyo ananyatia. Ukigundulika tu kumuona, sema ninakuona, atatimua mbio, kwa sababu si ameonekana, amewekwa nuruni. Ndivyo ilivyo pia shetani tunamshinda kwa maarifa. Akijua unajua, hana nguvu juu yako. Ukiona mahali wanaombea kwa kutoza fedha, kimbia.
Kimbia kabisa, kimbia, usirudi. Hakuna Mungu hapo. Wachungaji wa mishahara, na Kristo hatukuzwi kwa mambo ya namna hiyo. Haleluya. Kwa tunajifunza ya kwamba yule azuiaye, kulingana na andiko la wa Tesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, ni shetani. Tafasiri nyingine inasema hivi, maana tulitaka kuja kwenu, hasa mimi Paulo nilitaka kuja kwenu tena na tena, lakini shetani akatuzuia. Ile tafasiri ya kwanza, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kwa tunaona ya kwamba yule azuiaye ni shetani. Lakini pia shetani anaweza akatumia njia ya kumshawishi mtu atende dhambi. Yeye awe mbali, lakini ametumia triki ya kumshawishi mtu atende dhambi ili dhambi isimame kama kizuizi. Kwenye kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa 2 anasema, kwa maana maovu yenu yamefanya uso wa Mungu msiuone. Kwamba kuna utendaji wa Mungu ambao unaweza usiwe dhahiri kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya dhambi. Lakini aliyesababisha ni nani? Ni shetani. Anamkosesha mtu, anatenda dhambi, halafu kupitia dhambi yeye anaondoka, yeye anakuwa mbali, halafu anamwacha na mzigo wake. Mtu anakuwa na huo mzigo ambao unamfanya asiwe na kibali. Ndio maana ni muhimu mno kwa mtu wa Mungu, ukigundua umekosea, umefanya dhambi, pomoka kwa Bwana. Mwambie Bwana, nimefanya dhambi, naomba unisamehe. Tubu, kiri kosa, usijihesabie haki, kwa sababu sheria ya rohoni itakuzuilia usipokee unayotakiwa kupokea. Shetani na mawakala zake, lakini pia dhambi. Namna nyingine yule azuiaye anavyotenda kazi ni kupitia watu katika nafasi zao ama mamlaka yao ya utawala. So umeandika shetani na mawakala zake. Namba ya pili dhambi. Namba ya tatu watu katika nafasi zao za utawala. Shetani anawatumia ili kuzuia. Ni yeye huyo huyo, lakini namna anavyotumika sasa, anaweza akamtumia mtu, akamtumia bosi, akamtumia rais ili kuzuia mambo ya mtu yasiende, utashi wa mtu alio nao usitimie. Tunaweza tukajifunza hili kutoka kwenye maandiko matakatifu. Tusome Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 7. Imeandikwa hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Sema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mstari wa pili sasa unaeleza kisa hiki. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, Ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia, atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kutoka katika maandiko haya tunajifunza ya kwamba watu kwenye nafasi zao za utawala, anaweza akawa ni boss, anaweza akawa ni mkuu wa wilaya, anaweza akawa mkuu wa mkoa, anaweza akawa rais wa nchi, anaweza akawa hakimu kwenye ile nafasi yake. Shetani akimwingia anaweza kutumika kuzuia haki ya mtu. Mama mjane anafahamu anafahamu, anajielewa. Mume wake amefariki, lakini anajua katika hii mirathi kuna cha kwangu na ni haki yangu. Shauri lake likiwa mahakamani, akaamua kuwa anakwenda. Aha, kumbe tunajifunza kuzungushwa zungushwa watu mahakamani na kupigwa tarehe na kalenda ni matokeo ya yule azuiaye. Ikiwa haki yako umeitafuta muda mrefu, unazungushwa zungushwa, kwa hakika kabisa kwa neno hili jioni ya leo Bwana anakurudishia haki yako. Haleluya. Kwa hiyo yule mama mjane akawa anakwenda mara kwa mara, na kila akienda yule kadhi dhalimu hampi haki yake. Sifa za yule kadhi dhalimu, alikuwa hajali watu, alafu alikuwa anaona ni maudhi kufuatwa mara kwa mara. Lakini kuna cha kujifunza hapa, ili upate haki yako unahitaji consistency, unahitaji kung'ang'ana. Kung'ang'ana kwa kufanya nini? Pale Yesu alipokuwa anaanza kuzungumza na wanafunzi anasema, aha, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa, kwa sababu vizuizi vinawekwa ili kutukatisha tamaa. Paulo amejaribu mara ya kwanza kwenda, amezuiliwa. Amejaribu mara ya pili kwenda, amezuiliwa. Amejaribu tena na tena, amezuiliwa. Ikiwa moyo hauna imani, ama moyo umepungukiwa na imani, ama aina ya vizuizi unavyokutana navyo vikiwa mfululizo na vimefuatana, unaviona waziwazi, vinaweza vikachangia kukukatisha tamaa ili usipate kile unachokitaka. Lakini Biblia inatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa, kwa maana Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu, naye atafanya. Tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, anasikia na anafanya. Haleluya! Aliwasikia wengi waliomwendea, na jioni ya leo tunapokwenda kumwomba Bwana atasikia maombi yetu. Kikiweko kikwazo, Bwana atakiondoa. Kikiweko kizuizi, Bwana atakiondoa. Ikiweko mikwaruzo, Bwana ataondoa, kwa maana analituma neno lake ili liponye na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Hakuna awezaye kusimama kama kizingiti ili azuie mapenzi ya Mungu kutendeka, maana Mungu wetu ni moto ulao. Tunapomuita Mungu wetu ni Mungu anayesikia, na akisikia anafanya. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu wetu ni moto ulao. Tukimuita anaitika kuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, maana hiyo ndiyo asili yake. Ni asili ya kusikia na kufanya, ni asili ya kusikia na kutenda, ni asili ya kusikia na kuitika, maadamu ameitwa na ametambulishwa ya kwamba yeye ni Bwana. Haleluya! Biblia inasema mwanamke akiwa Anaijua haki yake. Najifunza neno hapa ya kwamba tunapomwendea Mungu, twende kwa Mungu tukiwa tunajua haki zetu. Tunazo haki za kimsingi kwa mujibu wa agano letu na Yesu Kristo alilolianzisha pale msalabani kwa damu yake iliyomwagika. Biblia inasema tumepewa ahadi kubwa mno, na ahadi hizi ni za thamani, ili tunapomwita Bwana kwa kutumia hizi ahadi ayasikie maombi yetu, ajibu maombi yetu, atende kama tulivyomuita. Haleluya! Mama mjane amekwenda mara ya kwanza, akaambiwa hakuna kitu hapa. Akaenda mara nyingine, hakuna kitu hapa. Biblia inasema alienda mara kwa mara, na kule kwenda mara kwa mara kukatengeneza maudhi kwa yule anayekalia kiti cha kutoa hukumu. Maombi yetu ni moto. Haleluya. Maombi yetu ni moto. Mimi nilikuwaga najiuliza kwa nini Mungu anatuambia ombeni bila kukoma? Hii ombeni bila kukoma huwa of course ina maana zote mbili. Ina maana ya kwamba kama wana wa Mungu tunapaswa kumwomba Mungu maisha yetu yote. Lakini ina maana ya pili aliyoitumia huyu mama ya kwamba umeomba leo hujaona kitu, unaomba tena kesho. Umeomba kesho hujaona kitu, unaomba tena kesho kutwa. Umeomba kesho kutwa hujaona kitu, unaomba tena. Umeomba wiki nzima huoni dalili, lakini bado unaomba tena. Maana amesema ombeni bila kukoma. Haleluya. Na Biblia inasema namna ile alivyoendelea kwenda kuomba, na anakwenda kuomba, kinachomdrive, kinachomsukuma aende kuomba ni haki yake. Anajua hii ni haki yangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 9, nisome mstari mmoja, mstari wa pili. Imeandikwa mstari wa kwanza, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Mstari wa pili, kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, Mungu anasema, tazama, mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Mstari wa pili utaona namna ambavyo Mungu anasisitiza, anasema, kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia. Ukisoma hii habari utaona namna ambavyo Mungu alimwinua Musa akawakomboe wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Wana wa Israeli wameishi katika nchi ya utumwa miaka mingi. Ilikuwa imeandikwa wangekaa katika nchi hiyo miaka 400, lakini miaka 400 ilipitiliza. Musa akawa amezaliwa na alipaswa aende akawakomboe. Mungu amemtuma Musa, amekwenda mara ya kwanza, amezungumza na Farao. Farao akasema nitawapa ruhusa waende. Lakini Musa akitoka tu machoni pa Farao, Farao anabadilisha kibao, anasema hawaendi. Na mbaya zaidi akawa anaongezea mateso. Amefanya hivyo mara 10. Amekwenda Musa kutaka waondoke, Farao akazuia. Amekwenda mara ya pili akapigwa Farao, lakini akazuia. Amekwenda mara ya tatu akazuia, mpaka safari ya 10 Mungu akasema ukiwazuia tena safari hii naleta mauti. Ndipo hapa anasema ya kwamba mauti itapiga kila kitu, itapiga wazaliwa wote wa kwanza, itapiga wanyama, Itapiga kondoo, itapiga mbuzi, itapiga ng'ombe na wanyama wengine wote, lakini atawatenga wanyama wa wana wa Israeli ili pigo liweze kutendeka. Kwa andiko hili tunachojifunza ni kwamba watu kwenye nafasi zao wanaweza wakatumika na shetani kwa ajili ya kuzuia. Huyu Farao alikuwa ni rais wa nchi, amewashikilia watu utumwani, lakini pia alikuwa anamwakilisha shetani. Ukiangalia kofia ya Farao, symbols, vielelezo vilivyoko kwenye kofia ya Farao, moja ya kielelezo ambacho ni maarufu sana, kuna kobra, ile kofia waliokuwa wakivaa mafarao. Sasa kobra ni mfano wa shetani. Hata alichokuwa kikifanya, namna alivyokuwa akiwatumikisha na kuwatesa watu wa Mungu. Kwa hiyo watu katika nafasi ama mamlaka yao ya utawala wanaweza wakatumika kuzuia mapenzi ya Mungu kwa mtu. Jambo la kumshukuru Mungu ni hili: Mungu wetu anaishi. Haleluya. Mungu wetu anaishi. Musa anatufundisha ya kwamba umeitaka haki yako mara ya kwanza na imezuiliwa haijapatikana, nenda mara ya pili. Mara ya pili hujaona matokeo, nenda mara ya tatu. Mara ya tatu huoni kitu, nenda mara ya nne. Haleluya. Wewe nenda, kwa sababu Mungu anajua anachokifanya, na wala huendi peke yako, unaenda kabisa na nguvu ya Mungu. Lakini Mungu anatafuta namna ambavyo anataka ajitukuze kupitia wewe, ajitukuze kupitia hilo tukio, atengeneze ushuhuda ya kwamba yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa falme, ambaye kwa yeye kila jina litatajwa na kila goti litapigwa, kwa maana yeye ni Bwana. Haleluya. Ukisoma maandiko mengine yanasema Mungu ndio alikuwa anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili aje ajitukuze kwa mapigo 10 aliyompiga Farao. Je, liko jambo limezuia yale ambayo unayataka? Yako kwenye utashi wako, ni shauku yako. Tumepewa mbinu, tunayo fimbo mkononi, tunayo mamlaka ya Kristo. Amen. Luka sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema naye akawaita akawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna la kuwazuru. Naomba uliandike hili andiko. Andika Luka sura ya 10 mstari wa 22. Kitabu cha Luka sura ya 10, ukisoma kuanzia mstari wa 19 hadi wa 22, unaona kitu hiki. Umefika eh? Luka sura ya 10, ni radhi andiko nilikuwa sijaliandaa vizuri. Tusome kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 19. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, mstari wa 19, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kuwadhuru. Sema na mimi, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kuwadhuru. Lakini msifurahi Kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Sasa mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwenye nguvu zote weka na nguvu ya kuzuia iko chini ya amri yetu. Unaelewa eh? Ehe. Ehe. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, yaani shetani na pepo zake wote, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kuwazuru. Sasa kwenye nguvu zote na nguvu alionayo shetani adui ya kuzuia iko chini ya mamlaka yetu. Kinachohitaji ni consistency, persistence. Yaani unaomba vile vile kwa bidii, halafu unaomba bila kuchoka mpaka kinatokea. Unatoka na tafasiri neno push, kama mama mjamzito anapokuwa leba anazaa, anaambiwa push mpaka mtoto atoke, si ndio mama Manesi? Haleluya. Sasa ile push wataalamu wa theolojia wakaiita ile P ya kwanza, anasema pray, yani omba. Alafu ile U, until, ile S, something, ile H, happens. Anasema pray until something happens. Push. Ndicho tunachojifunza ya kwamba umeomba, unaona havitokei tokei, lakini endelea kuomba. Unachoweza kubadilisha tu ni style ya maombi, ila ni maombi hayo hayo, si ndio eh? Ulianza na maombi ya kawaida ya kusihi, nasema naingia kwenye gia nyingine, naingia kwenye maombi ya vita, maombi ya kushindana. Sema maombi ya kushindana. Na maombi ya kushindana mpaka malaika wanayajua. Wakiona issue haiende vizuri wanaanza kushindana. Kwa hiyo yule azuiae ni shetani na mawakala wake. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 nimekusomea. Lakini cha pili anachoweza kukitumia ni kuvuvia dhambi kwenye maisha ya mtu, ili kwa dhambi hiyo iwe mzigo kwa mtu, imzuie asipokee anachotakiwa kupokea. Tatu, watu katika nafasi au mamlaka yao ya utawala. Nimekusomea andiko la kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 2 na Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7, kisa cha mama mjane. Sasa kwa nini huwa anazuia? Huyo azuiaye, kwa nini huwa anazuia? Ziko sababu nyingi. Sababu chache hizi hapa, ili usipate ulichopangiwa na Mungu. Anazuia ili usipate ulichopangiwa na Mungu. Anazuia ili ushindwe kufikia hatima yako. Anazuia ili upoteze haki zako. Anawekwa vikwazo, vizuizi vya kila namna, ili tu usifikie au upoteze haki zako. Anazuia ili uwe na maendeleo yako yawe duni. Tutaona Mungu akitupa neema siku ya Jumatano kwamba anaweza akapandikiza mtu. Jana baba alihubiri sana hii. Anaweza akapandikiza mtu akawa ni rafiki ama ndugu, lakini amepandikizwa kwa kusudi la kukuzuia au kukupunguzia mwendo. Kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa katika jina la Yesu.
Sasa namna gani huwa anazuia? Nimetaja chache. Huwa anazuia, kuzuia, anazuia ili usipewe haki. Namna anazotumia kuzuia, anazuia usipewe haki kwa kutumia mifumo ile ile iliyopo kabisa. Yaani mifumo ile ile iliyopo, kama ni sheria zile zile zilizopo. Mimi niwahi kuona watu, mtu mmoja alikuwa mhasibu mkubwa tu, alipokuwa kwenye nafasi yake, kwa sababu yeye ana namna nyingine anavyopata marupurupu, kuna miongozo ya kifedha akaibadilisha ya wastaafu kwenye shirika fulani hivi. Miaka sikaenda na yeye akastaafu. Sasa amesahau tena kutumia mamlaka ile ile kuweka sawa, ikamkumba. Sasa watu kwenye nafasi zao wanaweza kutumia kuzuia ama kupotosha hukumu. Shetani anawavuvia watu wapotoshe hukumu ili kuzuia, ama kuwafanya wanaopaswa kukusaidia wakae mbali na wewe. Kuna mtu anapaswa akusaidie, lakini ili usisaidike, shetani anakupeleka mbali kabisa na msaada. Kingine, anaweza kukuunganisha na watu kwa jinsi isiyo sawa. Unaunganishwa na watu kwa jinsi isiyo sawa. Unafungiwa nira na watu kwa jinsi isiyo sawa. Inaweza ikawa ni katika ushirika wa biashara, inaweza ikawa ni katika imani. Moyo wako unampenda Mungu, lakini ukaunganishwa katika kusanyiko la watu ambao they are going nowhere, hakuna wanakoenda. Wana Yesu Yusto, wana Yesu aitwaye Yusto, wana Ba Yesu. Iko hivi, kwa jina la Yesu, pepo toka. Kwenye mazingira hayo hayo, Mungu anapotaka ajitukuze, analiangalia jina lake kabisa, anatoa pepo. Lakini wewe ni nani unaitoa pepo? Unakikumbuka kisa cha wana wa Skewa? Wana wa Skewa wamemwona Paulo mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta kwenye huduma, anawahudumia watu na wanakemea pepo, wanatoka. Nao wakaanza usanii unaofanyika siku hizi. Wanatengeneza vibanda, wanaweka TV za kuonyesha watu. TV inaunguruma hapo, mtu wa Mungu amehubiri, alafu na wao wanakusanya sadaka, alafu na wao wanaanza sasa. Kwa yule mhubiri alikuwa anahubiriwa kwenye TV, toka kwa jina la Yesu. Pepo wenye akili wanajua yule mhubiri kwenye TV tunamuelewa na anatuweza. Wewe ni nani tena? Biblia inasema walipokuwa wakiyafanya hayo, pepo wakawarukia, wakawararua na kuchana nguo zao. Jambo la kujifunza hapa ni kutokukubali kuungamanishwa na madhabahu za Mungu asiye wa kweli. Ziko madhabahu nyingi leo, nyingi tu. Yes, maandiko matakatifu yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawa sawa. Yaani kuna jambo Mungu anataka kutenda kwako, lakini akikuangalia mahali ulipo atendi. Mungu anataka kutenda jambo kwako, lakini ulioungamanishwa nao ni kikwazo. Kwa sababu ulioungamanishwa nao wanamwabudu Mungu Baali, alafu Mungu ametenda kwako na wewe una ushirika nao. Wataanza kujisifu, oh, unaona miungu yetu. Wataanza kutukuza miungu yao, maana si uko katikati yao. Kwa hiyo kuwa katikati ya kusanyiko ama kufungamana na watu wasiomwamini Mungu Inaweza ikawa sababu ya Mungu kuzuia utendaji. Sasa shetani huwa anaifanya hiyo pia, kwamba mtu anavutwa, anafungamanishwa mahali ambapo mkono wa Mungu. Yesu alipokuwa anafanya huduma, akienda mahali anataka huduma yake ifanikiwe, anasoma mioyo ya watu alioenda nao. Akiingia, naona okay, wewe na wewe na wewe tokeni nje. Anasema wewe na wewe ingia ndani. Anaomba na wale ambao anajua wanaamini. Mara kadhaa Yesu ametaka kufufua watu, ameingia mahali pa mtu aliyekufa, anawatoa watu nje. Kwa nini? Hataki kufungamana na watu wasioamini. Ngoja nikutafutie andiko hili. Msaganda, unasema nini tena? Au naomba mtu anayekumbuka nikumbushe andiko hili. Msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana mwenye enzi. Amen. Anaposema tokeni kati yao mkatengwe nao, anachomaanisha nini? Hapa anasema kati yao nitatembea. Sasa mtembeo wa kimungu ndio udhihirisho wa utukufu wake, ndio udhihirisho wa nguvu zake, ndio udhihirisho wa miujiza yake, ndio udhihirisho wa kujibu kwake maombi. Ukiwa umefungamanishwa na watu wasiomwamini Mungu wa kweli asiyechanganywa, utapiga mataimu ya kutosha. Mungu atupe neema, Mungu atupe neema na tuishi neema hii ya kuishi sawasawa na mapenzi yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Jinsi ya kumwondoa azuiaye. Nimeandika mambo matatu hapa ya kutuongoza jinsi ya kumwondoa azuiaye. Yana apply kulingana mtu na mtu. Jambo la kwanza, kwa mujibu ya kile ambacho tumekiangalia kwa mtiririko wa maandiko, namna ya kwanza ni toba ya kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5 hadi wa 9. Toba ya kweli. Oh. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5. Na hii ndiyo habari tuliisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala tuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba tukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kwa tunajifunza ya kwamba namna ya kwanza ya kumuondoa azuiaye ni toba ya kweli. Unakuwa mkweli toka moyoni. Ukikosea unakuwa mkweli, unakubaliana na kwamba umekosa. Unahitaji utakaso, unahitaji usafisho, unahitaji kusamehewa. Na kwa nini unakuwa mkweli? Kwa sababu shetani huwa anashikilia. Anasema unataka kumtendeaje huyu na uchafu wote huu alio nao? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Kuna debate inafanyika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Yesu Kristo kama mtetezi wetu, advocate, alafu na shetani kama mshtaki wetu, na Mungu kama hakimu wa kweli. Unapokuwa umekosea, unamwendea Mungu, unamwambia Mungu, nimekosa, naomba unisamehe. Alafu Mungu ni mwaminifu, anakusamehe kwa mujibu wa neno lake. Yeye amesema tukiziungama dhambi zetu, anachohitaji ni ungamo. Ungamo huwa ni ukiri. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, na kwenye uaminifu wake anasimama kwenye haki. Ile haki, yani usipoungama ile haki, anamwachia shetani akutende vyovyote, kwa sababu shetani naye ana mamlaka yake. Sasa ile shetani linakushtaki. Mungu akitaka kutenda haki, kama hujatubu, shetani anasema wewe Mungu sio wa haki, unababaisha. Lakini unaposema Mungu nimekosa, naomba unisamehe, imeandikwa kwenye neno lako, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitawasafisha nanyi mtakuwa weupe kama theluji. Baba, umesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, umeahidi utatusafisha kwa weupe kama sufu. Biblia inaposema utakuwa nyekundu kama bendera, nyakati zile za Agano la Kale ilikuwa walipokuwa wakichinja wanyama kwa ajili ya dhabihu, walikuwa wanatega kitambaa ambacho kilikuwa kinatumika kama kuchuja ile damu pale mnyama anapochujwa, alafu kwenye ile wanalokingia. Sasa kile kitambaa kilikuwa kinageuka kinakuwa chekundu, maana kwenye kila mnyama anayechinjwa kinapokea ile damu, si ndio? Ndipo sasa anaposema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, haina maana bendera zile waga zinapeperuka kama hizi, walipata uhuru kwa kumwaga damu. Haina maana ya bendera hizo. Ina maana ya bendera, kitambaa kilikuwa kinakingwa wakati mnyama anachinjwa, damu imwagike kama dhabihu ya msamaha wa dhambi. Amen. Sasa Mungu anaahidi, yeye ni mwaminifu na wa haki, anasamehe na anatoa tangazo, ukiomba msamaha, kama vile magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo anavyoutenga uovu mbali na sisi. Haleluya. Tauliza baada ya ibada. Tauliza baada ya ibada. Takuhudumia baada ya ibada. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza. Amen. Kristo anapokuwa pale umeungama, anasema Baba, nilimwaga damu msalabani kwa ajili ya watu wangu. Huyu ni mtu wangu. Niliteseka kwa ajili yake. Damu yangu ilimwagika, si kwa ajili ya kufunika dhambi, kwa ajili ya kuiondoa dhambi. Ndio maana tunasema damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Anaiondoa kabisa. Ambacho huwa kinabaki kwenye maisha ya mtu, akili ya kawaida inaanza kukumbuka, wewe ulichokifanya ni ulichokifanya kile, umetisha. Mungu hawezi kukusamehe. Oh, ni shetani anakuzomea. Akili yako sikubaliane nayo, ukubaliane na kila ambacho Mungu amesema kwenye andiko lake. Amesema ukiungama, yeye ni mwaminifu.
Na ni wa haki, anasamehe halafu anakusafisha. Biblia inasema anaondoa na udhalimu wote. Kama kuna kitu kingine kilikuwa kimezunguka pale kikupeleke tena kwenye dhambi, anakiondoa ili usirudi tena dhambini. Kwa nini usimpigie makofi Mungu wa namna hiyo? Amen. Na kwa namna hiyo unapomwita Mungu sasa, yeye anaitika kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Amen. Mungu wetu sio katili kama ambavyo wengine wamefundisha Mungu anakuwa kama katili, kama libaba fulani limekaa mahali nasubiria mtoto akosee limpige ngoo. Mungu hayuko hivyo. Amen. Nikwambie ukweli kabisa, tumeokoka, tumevaa miili. Maadui watatu wa Mkristo, yuko shetani, uko mwili na ulimwengu huu tunaoishi. Sasa maadamu tuko kwenye mwili, kukosea ama kutenda dhambi kunaweza kutokea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, watoto wadogo mkitenda dhambi mtubu. Kuna watu wako wanajiaminisha kabisa ya kwamba hawatendi dhambi, ni uongo. Ulikuwa unatokea Kariakoo kwa sababu umebananishwa tu na la kujitetea, una simu yako, kwa ile simu yako nasema umefika wapi? Mbona nimeshafika. Nimeshafika, niko hapa. Yaani dakika mbili tu. Dakika mbili rafiki yangu, bado kuna foleni kubwa. Juzi tukiwa ofisini, ukaaji wetu waga ni wa pool, maafisa mbalimbali. Mwenzetu mmoja akapigiwa simu. Hello, hello. Tunaweza tukaongea hapo? Hapana, mimi siko hapa, nimesafiri. Asista, mbona umesafiri? Tukacheka. Mbona umesafiri? Si uko hapa ndugu yetu. Tuko wote toka asubuhi, umesafiri wapi? Baadaye akaanza kujitetea. Unajua watu wako wanapiga simu, si wanafanya promotion ya nini? Sasa nimeogopa hapo wasianze kunisumbua. Of course yule hajaokoka. Lakini ziko nyakati ambazo tunakosea. Na mtu anakosea, halafu shetani anaanza kumzomea kiasi cha kushindwa kuendea msalaba na kutubu. Tubu, ungama, rekebisha, songa mbele. Amen. Amen. Wamemshika mwanamke kwenye zinaa. Biblia inasema wamemshika to the very act. Kitabu cha Yohana sura ya 8. To the very act. Wale wamemshika wakampeleka kwa Yesu. Walipomfikisha kwa Yesu, wale wengine wana mawe tayari mkononi mwao, kwa sababu sheria ilikuwa inasema ukikamatwa unapigwa kwa mawe mpaka ufe. Yaani ukikamatwa umefanya dhambi, unapigwa kwa mawe mpaka ufe. Sasa wamemkamata yule mwanamke, sijui kwa nini mwanaume walimwacha. Kwa sababu walikuwa nazini. Huu watoto na mawe na wazee wote wanakwenda kwa Yesu. Wamemfikisha kwa Yesu, mwanamke akakaa katikati pale, alafu wote wakawa wamemzunguka. Wanamwambia mwalimu, huyu tumemkamata kabisa. Kwa sababu kuna wanasheria, kuna waandishi, kuna wazee, mpaka kuna watoto. Hey. Ni kama anavyokamatwa mwizi. Si unaona watu wanavyokusanyika haraka, mwenye jiwe, mwenye nini. Sasa wamemfikisha kwa Yesu. Yesu amekaa hapa, yule mwanamke amekaa hapo, wanahojiana. Yesu walipomhoji akaanza kuandika kwenye mchanga. Akawaambia, asiye na dhambi kati yenu awe wa kwanza kumtupia huyu jiwe. Wanasoma anachokiandika, akaangalia, jiwe tu chini.
Biblia inasema aliondoka wa kwanza mpaka wa mwisho. Yule mwanamke akawa bado amekaa pale na Yesu amekaa pale. Biblia inasema hata walipokuwa wamekwisha kuondoka, bado mwanamke alikuwa amekaa katikati. Sasa unajiuliza, mwanamke umekaa katikati, kwa sababu ili uwe katikati lazima uwe umezungukwa. Ile katikati ni ipi? Ile katikati iko hivi. Unamfahamu kuku? Kuku akifungwa mguu alafu akapewa mahindi ya kula, atakula kwenye wigo wa mwisho kambi inakoishia, si ndio? Atazunguka tayala yote yataisha. Hata ukimfungua bado huwa anakuwa na hisia ile kamba ipo. Anaweza kajaribu kwenda huku anarudi, yaani kamba ilishatoka lakini anakwenda huku anarudi. Hata yule mwanamke baada ya kuwa wameondoka wapiga mawe, bado kwenye akili yake ilikuwa inalia, dhambi hii, dhambi. Maana alikuwa amejinamia, ni kweli nimesamehewa. Yesu akainuka akamtazama, akamwambia, umesamehewa dhambi zako, enenda zako usitende dhambi tena. Wenye mawe wamesepa muda mrefu, Bwana akusamehe. Shetani aliyejiandaa kukupiga mawe hata kwa kosa lolote ulikuwa umelifanya, amefeli kwa jina la Yesu. Tumepoteza watu wengi kwa kutokuijua kweli. Mtu ameokoka alafu amekutana na jamaa jana hajakoma vizuri kwenye wokovu. Wewe si umeokoka jana tu, mbona unavuta sigara hapa? Hujaokoka kabisa wewe. Ameokoka, ameokoka kabisa huyu. Hii sigara anayoivuta anahitaji ukombozi. Neno la Mungu ndo linachukua nafasi ya kuendelea kumbadilisha. Amen. Neno la Mungu ndo linaendelea nafasi ya kuendelea kumkarabati. Kuokoka, tunaokoka. Biblia inasema kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, unaokoka. Maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Sasa leo kuna complication nyingi zimewafanya watu, ameokoka leo, leo hayuko kanisani. Tuna kitabu kinachofundisha msingi wa kiroho, kiko very much packaged na kina mafundisho ya msingi ya kumfanya mtu aliyeokoka asipotee. Amen. Ndio maana ukiokoka kwenye kanisa letu hili, ukipotea ni wewe mwenyewe. Dozi tunayokupa inakufanya usimame mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka unapokufa kama utatwaliwa mapema. Mimi nimeokoka tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 1991 saa 1 za jioni. Ndipo nilipookoka. Namshukuru Mungu kwamba niliokoka. Of course niliokoka, Kristo alinitokea. Lakini kutokea pale nikatafuta mahali pa kulelewa ambapo nilikuwa najua hapa pana mafundisho ya msingi yamenikuza kwenye kila hatua ya maisha yangu ambavyo nimeendelea kukua kwenye wokovu, nimemuona Mungu. Haleluya. Nimekutana na vikumbo, nimekutana na vikwazo, lakini nikiona neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, ambayo imefunuliwa, inayotufundisha na kutuwezesha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi maisha ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ninajua mimi ni mtu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Haleluya. Kwa hiyo namna ya kwanza ni hiyo, toba ya kweli. Namna nyingine ya kumuondoa azuiaye, namna nyingine ya kumuondoa azuiaye ni kutumia maarifa sahihi. Kutumia Maarifa sahihi. Maarifa sahihi yanakupa hekima ya Mungu. Na maarifa sahihi ni neno la Mungu ambalo ndio linaitwa kweli. Haleluya. Neno la Mungu ambalo linaitwa kweli. Neno la Mungu ambalo halijagoshiwa. Kwa maana neno lako lina nguvu, tena li hai, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, la choma na kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Haleluya. Kwa hiyo kutumia maarifa sahihi. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8. Nisome mistari michache hapa. Mithali sura ya 8, soma mstari kuanzia mstari wa 14. Maneno yote matamu. Tunaanzia mstari wa 8. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Nimeanzia mstari wa 8. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi hekima nimefanya welevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Mstari wa 14, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki. Sema, kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Sasa huyu anajisema kwa msaada wangu ni Yesu Kristo, ambaye kwenye mstari wa kwanza wa sura hii anajiita hekima. Anasema, je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango anapiga kelele. Huko mstari wa 18 anajisema, mimi ndiye ufahamu, mimi ndiye hekima, mimi ndiye maarifa sahihi. Sasa ukisoma mstari wa 15 anasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa hekima, kwa msaada wa maarifa yaliyo sahihi. Kwamba ukiwa na maarifa yaliyo sahihi hakuna kinachoweza kukuzuia. Unazuilikaje? Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Unajua kuna maandiko wakati tunayasoma alafu tunawapa watu wengine, yanapiga pande zote mbili. Kwa msaada wangu wakuu hutawala. Hapa mkuu ni nani? Ni wewe. Kwa sababu wewe ndio uko privileged kupata maarifa sahihi. Na maarifa sahihi yanapokelewa kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo wa mtu ambaye umesafishwa na damu ya Yesu. Kwa mtu mwingine anapolisikia neno la Mungu anasikia kama upuuzi, anasikia kama hadithi za arufulela ulela. Lakini kwa moyo uliotubu, kwa moyo ulionyenyekea, kwa moyo wa mtu kama wewe uliyeokoka, unapolipokea neno la Mungu, haya ni maarifa sahihi yanazama kwako, na wewe ni mkuu kutawala. Ukisema neno linakuwa.
Juzi natoka Pasaka narudi nyumbani. Nikiwa kwenye basi, unajua unapokata tiketi upangi utakaa na nani. Sasa nimekaa zangu nimetulia. Kumbe hapa nyuma kuna mama mmoja amekata siti yake, alafu siti moja amekatia watoto wao wawili wakorofi. Watoto wanacheza, wanapiga kelele. Sasa hizi kelele nitaenda nazo mpaka wapi? Na mimi nikaa nimejisahau. Baadaye nikafanya hivi, nikapenye, nyie tulieni. Niliposema nyie tulieni, yule mtoto binti mkubwa kidogo akasema, akarudi nyuma. Kale kadogo akasema toka hapa. Nikarudi rohoni, nikasema lakini nimetaka kwenda kimwili. Kwa sababu kaliposema toka hapa nikataka kukasirika. Nikataka niinuke nimwambie mama, wewe angalia watoto. Niliporudi rohoni, Mungu akaniambia wewe ni mtu mwenye mamlaka. Nilipokumbuka hilo, nikamwambia malaika, laza hawa watoto sasa hivi. Nimemaliza kusema neno hilo, dakika 3 hazikuisha, wanakoroma mpaka mwisho wa safari. Shangilie Bwana Yesu. Nasema malaika, laza hawa watoto. Yaani siwezi kwa sababu nitaka kuingia kimwili, lakini ukanijia ufahamu wewe. Nikakumbuka tunayo mamlaka. Haleluya. Kwa sababu roho ya usingizi inaweza kutumwa. Na niliposema laza hao watoto, malaika waliokuwa wakinizunguka hapo hapo, bandika mkono we. Amen. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine kutumia maarifa sahihi. Nilikuwa nimeandika neno, nilikuwa nimekoti neno la Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Tunalifahamu vizuri. Linazungumza juu ya utoaji wa zaka. Fundisho hili ni la kina, nalo limebeba kumzuia alaye na ndiye azuiaye. Utalisoma pamoja na andiko la Hagai. Utalisoma andiko hili pamoja na andiko la Hagai ambalo linasema ukimtumikia Mungu kwa maarifa ukatenda vema katika nyumba yake, mbingu iliyozuiliwa isitoe mvua na nchi iliyozuiliwa isitoe mazao itatoa mazao kwa ajili yako. Amen. Iko siku Baba atatufundisha faida 33 za kumtumikia Mungu. Jambo la tatu la namna ya kumwondoa azuiaye ni maombi ya vita. Sema maombi ya vita. Sema kwa sauti, maombi ya vita. Sasa tuanze kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Alafu tutasoma maandiko ambayo yatatuongoza kwenda kuomba maombi ya vita. Kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuze kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Amen. Mstari wa 7, basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Tulipoanza kujifunza tuliona yule azuiaye ambaye alimzuia Paulo mara ya kwanza na ya pili, akazuilia na wale waliotaka kwenda nao. Biblia inamsema shetani alituzuia. Kwa hiyo tumejifunza kwamba shetani ni miongoni mwa wanaozuia. Amen. Tukajifunza kwamba anaweza akatumia mazingira ya kumkosesha mtu, lakini anaweza akamvuvia mtu aliye kwenye nafasi ya mamlaka ama kwenye nafasi yake ya utawala au kwenye eneo lake kuzuia haki na hukumu kwa watu. Sasa Biblia inatufundisha namna ya kumuondoa ni kumpinga shetani.
Unapompinga shetani kama ameweka kizuizi, yeye na kizuizi chake anaondoka, wewe unapita. Na tunampingaje shetani? Tunampinga shetani kwa njia ya maombi, kwa kukemea, kwa kufyatua. Sasa tukizungumza maombi ya vita yako hivi, maombi ya vita huwa tunayaomba kwa kutumia maandiko matakatifu. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Mambo ya kuombea huwa yanajipanga, yanaanza kuja kwenye akili, kwenye mawazo. Na hayo mawazo yaani huwezi kuwa unaomba hivi afu baadaye linakuja wazo linakwambia sasa hivi nenda ukapakue maharage. Hamna kitu kama hicho. Eti uko kwenye maombi umetuliwa na utulivu wako, halafu inakuja akili nyingine inakwambia zile nguo zako kule mvua saizi zinanyesha, zinaroa. Ujue tu hapo ni shetani anataka kukupeleka upande. Wala usimjali. Kwa kumhurumia sana unaweza ukamsemesha ukamwambia hizo nguo acha tuziroe, mimi niko kwenye uwepo wa Bwana. Alafu naendelea kuomba. Amen. Kwa hiyo maombi ya vita yanaombwa namna hiyo. Unatumia maandiko kuattack unachokiombea. Unatumia maandiko kukipiga unachokiombea. Huwa sio dhambi. Kama hujui maandiko mengi unayaorodhesha kabisa au unayawekea alama kwenye Biblia. Unatumia moja, ukimaliza unalifungua jingine tena hivi. Unalisoma, alafu unaanza kuomba. Sasa hayo ni kwenye maombi ya ukiwa peke yako, si ndio? Wewe unasema walokole hata wana sio wastaarabu kabisa. Yaani wako busy tu kutembea tembea hivi. Alafu afumbi macho. Afumba macho sisi. Ya nini? Fumba macho ni utaratibu wa wazungu. Nafumba macho. Juzi tuko hapa kwenye mkesha. Tumezama watu tunaomba. Sasa amekuja mlevi anataka kwenda kwenye vyombo hivi. Sasa maskari waombaji rakapasanta payala wamemdaka. Hey! Unajua tunapoita, mimi of course sikuchukua tu action ya haraka. Lakini yule hakuwa wa kutoa nje. Alikuwa ni wa kuweka hapa, hapo tunabamiza pepo la ulevi. Kwa sababu watu tumetoka kusema njoo, ile njoo ndio imemleta. Yaani ile njoo ndio imemkokota huko alikokuwa akaja. Amen. Kama uko kwenye mazingira ya kuomba kwako ni mazingira salama na unajua yatakudisturb concentration kwa Mungu, ndio unafumba macho ili vinavyopita visikusumbue. Lakini kuna mazingira sio ya kufumba macho. Sasa tumeona watu wengine paka wanaombeaga pepo afu amefumba macho. Kwa jina la Yesu, toka. Kwa jina la Yesu. Sasa wewe atakuzaba vibao huyu, atakupiga ngwala. Unaomba ukiwa na hadhari zote kwa sababu uko vitani. Amen. Ni utamaduni wetu na Mungu huwa anatusikia, anajibu na anatenda kwa jina la Yesu. Kuomba ukiwa umefumba macho ni ustaarabu. Kama uko kwenye mazingira ambayo unaona yatakudistract, yatakutoa kwenye uwepo, kwa unakuwa umefumba macho kwa ajili ya concentration. Lakini umemwabudu Mungu wakati wote hapa, umeimba, umecheza, umetoka jasho, uko kwenye uwepo wa Mungu. Macho ya nini? Labda uko mwilini sana. Ukiwa mwilini sana unajaribiwa, ndio unafumba macho. Leo tumefundishwa kanisani tusifumbe macho. Fumba macho, utaona kinachotokea, utaondoka na pochi. Leo naomba waja tujawa wengi Tukiwa wengi tunaingia mu wengi. Sio wote tunaingia tumekuja kumcha Bwana. Mwingine ajala siku tatu. Bana angalia pochi ilionona nona pa kukaa, ni kama anatafuta kiti cha kizuri. Kuna pochi hapa hivi. Naona kuja nakaa hapa hivi.
Amen. Alafu umeanza kuomba sasa, wewe ndio umefumba macho. Anaondoka na pochi. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Anarudi kidogo, huyo. Alafu baadaye, jamani, tunatangaza kuna mwenzetu mmoja simu haioni. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wanatucheka wakiona baba analetwa na askari hivi kanisani. Wachungaji wetu wanalindwa kwa sababu ni wa thamani mno. Kumtengeneza askofu kama baba yetu Elkisho inagharimu miaka 30. Yaani kumtengeneza ukamfikisha hapo, mwenye upako, mwenye upendo, anaweza kusikiliza watu, anaweza kuombea watu, anaweza kusaidia watu, inagharimu miaka 30. Alafu mwache tu. Hapana, analindwa kwa gharama zote. Amen. Amen. Kwa hiyo namna nyingine, ziko namna nyingi. Namna ya tatu ni maombi ya vita. Tusome kitabu cha Danieli sura ya 10. Tumia andiko hili ili tukamwombe Mungu. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, ukiwa unaandika, na mstari wa 12 hadi wa 13, na mstari wa 20 hadi wa 21. Kwa hiyo tuna mistari kama 9 hivi. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 na tusoma kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana vita vikubwa, naye alifahamu neno lile akaelewa na maono hayo. Soma pamoja na mimi mstari huu. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile akaelewa na maono hayo. Sasa mimi naendelea kusoma. Anasema katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma 3 kamili yalipotimia. Nasoma kuanzia mstari wa 12 na wa 13. Anasema ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, na nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa hili tena usome pamoja na mimi. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Kwa maana nyingine, maombi yako yalisikiwa. Anasema nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Habari iko hivi: Danieli ameona taifa la Israeli wako utumwani, lakini muda wao wa kutoka ulishafika. Moyoni mwake akaanza kuugua muombe Mungu. Alipanga aende maombi ya siku 21 ya kufunga. Biblia inasema toka alipopata ule ufahamu ya kwamba autafute uso wa Mungu ili wapate breakthrough, wapate upenyo wa kutoka utumwani, Mungu alisikia. Taarifa tunayopata hapa, toka siku ile aliposikia na malaika Gabrieli ameachiliwa ili apeleke lile jibu. Alipofika kwenye anga la ile nchi ya Uajemi, walikuweko wafalme wa anga la Uajemi. Iko hivi, kwenye kila mahali tunapoishi juu ya anga huwa kuna roho zinazotawala, na roho zile zinatawala kulingana na utawala uliopo. Zile roho ndio ambazo zina influence maamuzi ya wakuu wa nchi, ama mwenyekiti wa mtaa, ama mwenyekiti wa CCM wa mahali. Sasa malaika Gabrieli ametumwa apeleke jibu kwa Daniel, lakini mfalme wa uweza wa anga, yani ni roho ziko kwenye anga ambazo huwa zinazuia. Alipofika pale zikamkaba. Huyu ni malaika wa taarifa, sio malaika wa vita. Yeye ilikuwa ni kuleta maombi kwa Daniel. Walipomkaba pale, akapiga mawasiliano juu ikuru kwa baba, akaambia amekwama kupeleka yale majibu. Biblia inasema akashuka malaika wa vita ambaye ni Mikaeli. Alipofika pale akamkamata mfalme wa uweza wa anga, akamzuia, akamruhusu Gabrieli apeleke jibu kwa Danieli. Ndio hayo maneno anayosema, toka siku ile ulipotia nia yako na ufahamu wako kuomba ulisikiwa, lakini mfalme wa uweza wa anga alinizuia yule azuiaye. Kwa kuna wakati tunaomba, kumbe maombi yetu, majibu yetu yanakuwa yamezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kinachotakiwa ni kuendelea kupiga, ni kuendelea kuomba. Tunapoomba maombi yetu hivyo hivyo unavyoomba, unatoa maelekezo kwenye ulimwengu wa roho ili malaika wafanye wanalopaswa kufanya. Amen. Hivi namna tunavyoomba ndipo tunawapa malaika maelekezo cha kufanya. Kuna ushuhuda wa wazi wa mama yetu. Mama yetu ana mtoto wake yuko Arusha, na mume wa mtoto wake aliyeko Arusha yuko Dar es Salaam, na walitakiwa wafike hapa, lakini bila wao kupanga, baba alikuwa anaomba. Kwenye kuomba baba, yule mtoto wa Arusha akajisikia hamu ya kuja Dodoma. Wa Dar es Salaam naye kwenye mipango yake akajisikia aje nyumbani, wakajikuta wako hapa, si ndio eh? Sasa baba anapoomba anatoa maelekezo kwenye ulimwengu wa roho. Malaika anasema, sasa siende tu Dodoma kamsalimie mama, uende. Halafu huyu anajisikia kwamba ni mawazo yake, lakini yale mawazo yanakuwa na nguvu ndani yake kiasi hapa anajisikia msukumo kwenda, lakini ni matokeo ya maelekezo kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Sasa kilichofanyika, malaika Gabriel, malaika Mikael wakaanza kushindana na wafalme wa uweza wa anga. Biblia inasema hata sasa wako roho wa uasi watendao kazi katika anga. Roho za uasi, roho za kuzuia zinatenda kazi katika anga. Tunapokuwa na maarifa ya rohoni na nguvu ya rohoni, tunawakabili, wanaachia watu wetu. Amen. Wanawaachia malaika. Malaika ni watumishi wetu. Biblia inasema hawa ndio wafanyao kituo na kuwazungukia wamchao. Je, si roho watumikao kwa ajili ya wamchao Bwana? Hao malaika. Tunapoomba tunatoa maelekezo kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema fyeka, yani wameruka, fywa, wamekata kichwa. Nimeota ndoto nzuri nzuri, simba ananifukuza, nikakimbia nikaingia kwenye nyumba, nachungulia hivi kuona kama ameshaondoka, kumbe yupo, ameingiza kichwa chake na mguu. Badala ya kumwogopa nikamfungulia kabisa, hapo nikamvuta. Nilivyomvuta na shangaa mkononi nina kisu. Nimemchinja, halafu nimeandaa sufuria, nimeshamchemsha, halafu namtafuna kama kuku. Yaani nimeinuka kwenye ile ndoto na shangilia kwamba adui mpaka unatafunwa umekwisha.
Kwanza nimemkimbia kwa hofu na ogopa, lakini nimeingia. Baadaye nachungulia kama ameondoka, kumbe yupo, ameingiza kichwa na mguu. Sijua ujasiri ulikotoka. Nimemfungulia hivi afu najikuta mkononi nina upanga. Amechinjwa, sijajua nimemchuna saa ngapi, lakini kuna sufuria namchemsha. Hapo hapo nimeanza kutafuna. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kuwatafuna kwa jina la Yesu. Na watatafunika kweli. Naomba usimame mahali ulipo. Habari hii ukaisome tena na tena. Biblia inasema hata malaika Gabriel alipomaliza zoezi la kutoa taarifa, akarudi tena kuungana na Mikaeli pale juu, ule mstari wa 20 na wa 21. Nyosha mikono yako miwili juu, sema maneno haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, naomba msamaha kwa jambo lolote nililotenda nikakosesha haki zangu za msingi. Imeandikwa katika neno lako, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, unasamehe, unasafisha, unaondoa udhalimu wote. Imeandikwa, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, nitawasafisha, nanyi mtakuwa weupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitawasafisha, nanyi mtakuwa weupe kama sufu. Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari, naomba unisafishe dhamiri yangu, nafsi yangu, utashi wangu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya msamaha, asante kwa ajili ya utakaso, asante kwa ajili ya kuniosha, kwa maana imeandikwa, karibu vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, wala pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Damu yako ilimwagika, na itumia damu ya Yesu Kristo kuondoa uhalali aliyoutumia shetani kushikilia haki zangu, kuzuilia hatima yangu, kuzuilia miujiza yangu, kuzuilia uponyaji wangu, kuzuilia wapendwa wangu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninauondoa uhalali aliyoutumia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Katika jina la Yesu ninatangaza uweza wa damu ya Yesu, damu inenayo mema. Ninatangaza uweza wa damu ya Yesu, damu inenayo mema. Ninatangaza uweza wa damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu ya msamaha, damu ya upatanisho, damu inayoosha, damu ya ondoleo la dhambi. Kwa damu ya Yesu nafanya vita katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani na miungu, mashetani na miungu, mizimu ya ukoo iliyozuia haki yangu, iliyozuia mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, ninaikabili kwa damu ya Yesu, ninaikabili kwa damu ya Yesu. Nafanya vita katika ulimwengu wa roho, kwa maana imeandikwa, japokuwa tunaishi katika miili hii, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha kila kitu kilichoinuka, vizuizi vilivyoinuka, vizuizi vilivyoinuka, vizuizi vilivyoinuka, magonjwa yaliyoinuka, kesi zilizoinuka, wizi ulioinuka, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu anza kufyatua, anza kung'oa kila kizuizi, anza kuondoa kila kizuizi, anza kuondoa kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, ikaposeteteliando na makataya, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi ulioinuka utakaoinuka katika hukumu, nina hukumu kwa mkosa, maana huu ni urithi wa watumishi.
Wa Bwana na haki inayotoka kwa Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo ninayakabili malango ya kuzimu yaliyojengwa ili kuzuia haki za watakatifu.
Mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninayavunja vunja. Eramaseketeremashanaramamasaka imaseketeremashanaramamasata, vizuizi vya huduma maseketeremashanaramamasata keteremashanaramamasata, kwa damu ya mwana kondoo mamasata ninawaponda ponda. Eramaseketeremashanaramamasata, ninawapiga wote. Maseketeremashanaramamasata anaramamasata ikaramashanaramamaseke masata, eramaseketeremashanaramamasata ikamamamashanaramamasata eramaseketeremashanaramamasata. Nasema achia biashara. Eramaseketeremashanaramamasata eramaseketeremashanaramamasata ekamamashanaramamaseke eramaseketeremashanaramamasata eramaseketeremashanaramamasata mama sata, eramaseketeremashanaramamasata eramaseketeremashanaramamaseke teremashanaramamasata.
Sete ikapasonta kaparabakoria ipasete kapasando ribrekiposeteta rihata kapasaya zotokopos. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Shetani uzuiae, umezuia haki zake za msingi, amezitafuta muda mrefu, wewe umezuia kwa jina la Yesu. Wewe unayekaa kwenye kiti cha maamuzi na umezuia haki zake, ametaka kwenda kusoma, umezuia na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia haki yake, achia haki yake. Ile kesi mliotengeneza, kesi ya kumsingizia na amedhulumika, ninawaagiza leo, imeandikwa, wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ninaagiza katika ulimwengu wa roho, rakoposete kapatata hindu hinima kapaso kokorobokoria leza na kapakataya, kila geti la mazuio mlojenga na ling'oa, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Mmemweka kwenye keji, mmeweka kwenye keji ya ulevi, mmeweka kwenye keji ya ukahaba, mmeweka kwenye keji ya uzinzi. Ninaapisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo yale mahusiano yasiyo rasmi yaliyomfanya kwa mtumwa na amezuilika kuendea haki yake ya msingi, ninayafuata kwa moto kwa damu ya mwanakondoo kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Yando hota kapasititi rihando na makataya reda kapata zoko yero makaposa hindu na makataya hikapasa tatata, kamba za kichawi mlizomfunga mikononi, mlizomfunga miguuni, ninazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya miungu, roho ya miungu, roho za miungu zilizowekwa kama kizuizi kwenye ukoo, ninazihukumu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia kwa jina la Yesu. Rihatakapatatata hindu hini makatataya leza kakakarabakoria, ninavifuata viti vya enzi vilivyopandwa kwenye ukoo, vilivyopandwa kwenye familia, vilivyopandwa kwenye ndoa, ili kuwa vizuizi na vibomoa kwa jina la Yesu. Na kata maashera kwa damu ya mwanakondoo. Yando hini makatatata rebro kamando na makataya, ile dhambi imzingayo kwa wepesi wameiweka kama kizuizi cha baraka zake, na ing'oa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wowote mtakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa. Ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yede kapasai hizo kokokorobokoria heliando na makaposa hikoposeketa hirando na makaposete ribro kamando na makataya rakopo shete kapa rando hata kapakasetete ribro kamando makatatatata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninyi ambayo mmemfanya awe mtumwa katika utumwa wake, ninawaapisha leo kwa moto, nawaapisha leo kwa moto. Achia maisha yake, naagiza achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja na kuziharibu kazi za Ibilisi. Ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu. Kila mahali walikomuweka, ninamtaka leo. Kila mmoja wetu sema njoo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, naitaka nafsi yake, naitaka katika msalaba wa Kristo. Ratoka pasitititi hinu hini makatatataya, nafuta historia ya mateso kuanzia leo, kuanzia leo naifuta kwa jina la Yesu. Imefutika kwa damu ya mwanakondoo. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana kila kizuizi kimeng'olewa, kimeondolewa. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi yako mengi. Aliyezuia mara ya kwanza, akazuia mara ya pili, hata kuzuia tena. Sema mimi sizuiliki. Mimi sizuiliki. Amen.